Kitabu cha Waebrania ni kitabu kizuri sana chenye mpangilio wa ajabu, mpangilio wa ajabu tena mpangilio wa matukio. Mpangilio wa matukio, mwandishi amekuwa very systematic. Ameanza kwa kumtambulisha Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, alafu akaanza kudismantle baadhi ya mambo au vitu ambavyo watu walikuwa wameshikilia ambao vinaweza vikanyima Kristo asionekane kwenye mioyo yao. Kumbuka ni barua ambayo imeandikwa kwa Waebrania. Unasoma pale, baada ya tu kumtambulisha Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, lazima kwa Waebrania ingeleta tashwishi kwa sababu Yesu Kristo hakuwa anaaminika sana au alikuwa haeleweki. Kwa walianza kuchambua maandiko kwa kuanza kuondoa kitu kimoja baada ya kingine ambacho kina maski Kristo, kinamfanya Kristo asitambulike kwenye macho yao. Unaona akianza kutambulisha habari za malaika, akatambulisha na kuonyesha kwamba Kristo ni zaidi ya malaika. Akaenda mbele akaanza kutambulisha habari za, baada ya kutoka habari za malaika akaenda kutambulisha habari za Musa. Musa akaingia Yoshua, Yoshua akaingia Melkizedek, Melkizedek akaingia kwa Haruni, Haruni akaingia kwenye hekalu, hekalu akaingia kwenye hema ya kukutania. Siku mbili kwenye chapter 7, 7, 8 na 9 mwandishi amekuwa akidili kwenye hizo sura tatu sana na mambo ya usuyo hekalu na hema ya kukutania, kwa namna ambayo mwisho wa siku anaonyesha ya kwamba sadaka ya Kristo ni bora, ujumbe wa Kristo ni bora, agano liloletwa na Kristo ni bora, kazi ya Kristo ni bora, kuhani Kristo ni bora, mjumbe aitwaye Kristo ni bora, wokovu au ukombozi unaopatikana ndani ya Kristo ni bora. Kila sehemu alikuwa anaonyesha ubora wa Kristo, agano lililo bora, lenye ahadi zilizo bora. Unaona bwana, mjumbe aliye bora, kuhani aliye bora, kuhani wa milele sio wa kitambo, kuonyesha ya kwamba kitu tunachokiamini kwa habari ya Yesu Kristo ni something very complete. Hekalu lililo bora, hema ya kukutania iliyo bora. Katika mazingira haya yote tunaona ya kwamba utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Kile ambacho ameandika kwenye mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu kwenye Waebrania 1, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, mwandishi amepita huku kote akiconfirm, akihakikisha ya kwamba Kristo anafunuliwa peke yake. Kwa ndo maana ni comparison, kitabu ambacho kimejaa comparison. Kristo na matukio, Kristo na watu, Kristo na makuhani, Kristo na manabii, Kristo na wazee. Kristo anafananishwa na hao wote, alafu anasema hao wote walikuwa na mapungufu ili Kristo atukuzwe. Sikiliza vizuri. Wazee, manabii, mahekalu, hema ya kukutania, vitu vyote hivyo ambavyo vilikuwa katika Agano la Kale vilikuwa na udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alitakiwa kutukuzwa. Kwa sababu ujumbe wa Kristo ndio usio na udhaifu. Kwa sababu ukombozi wa Kristo ni ukombozi usio na udhaifu. Kwa wanyama, sio wanyama, kila kiumbe kilichokuwa kinatajwa kule, mbuzi, mafahali, haya yote yalikuwa na udhaifu. Hata hekalu alilojenga Suleiman, hekalu ambalo lilikuwa ni super lenye madini iliyojengwa kwa mabilioni, ilikuwa ni greatest failure of all time. Ilikuwa ni matumizi makubwa ya fedha na dhahabu na mali ambayo ndani yake hata Mungu hakuwepo. Kwa hata hiyo failure ya Suleiman ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba Kristo anaweza kujenga hekalu iliyo bora zaidi. Kwa lugha rahisi, hekalu bora la Suleiman, bora la Suleiman halikuti hekalu bora la Yesu Kristo. Kwa ubora huo wote wa namna ya kutengeneza hema ya kukutania kwa umakini, namna ya kutengeneza hekalu la Suleiman ambayo Suleiman alijenga kwa umakini, ni kuonyesha kwamba kuna umakini mkubwa sana wa kazi ya Mungu kuliko hata yale yote yaliyofanyika kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaingia ndani sasa tuangalie kitu kimoja baada ya kingine, kitu kimoja baada ya kingine kwa habari ya uchambuzi wa kitabu cha Waebrania. Sasa tunaanza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza kwenye mlango wa 10 anasema basi Torati. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe, Ya mambo hayo, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa kuna mambo yatakayokuwa. Torati sio sura yenyewe. Kwa dhabihu zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi kuwakamilisha wote wakaribiao. Wote wakaribiao. Kwa hiyo anasema ya kwamba kilichokuwa kinafanyika kilikuwa hakiwezi kuwatakasa wale waliokuwa wanaingia kwenye hekalu, kwenye hema ya kukutania. Kumbuka huko nyuma kwenye mstari wa 9 tumezungumza sana kwenye hema ya kukutania. Wale waliokuwa wanaingia kwenye hema ya kukutania kutakaswa, zile dhabihu haziwezi kuwatakasa, na tumezungumza huko nyuma vizuri sana. Mstari wa pili anasema kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo kisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa lugha rahisi, kama dhabihu zile zingetosha, itakiwa itolewe mara moja, alafu ngoma imeisha, habari ya dhambi ingeisha. Lakini hazikuwa na uwezo wa kusafisha dhambi. Kumbuka zilikuwa ni vivuli, wala sio kitu chenyewe. Torati yenyewe ilikuwa ni kivuli, sadaka zenyewe ilikuwa ni kivuli, kinachofanyika chenyewe kilikuwa ni kivuli. Kwa hakuwezi kuwepo na ondoleo la dhambi kwenye vivuli. Anasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Tumezungumza vizuri sana. Kwa Musa alikuwa, ukisoma kwenye Mambo ya Walawi 16 mstari wa 21 na 22 utaona alichokuwa anakifanya. Na Haruni ataweka mikono yake juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai kama kuhani mkuu, na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote. Naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo ya watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Kwa mbuzi alikuwa anapelekwa jangwani akafie, ili apeleke uovu wa watu. Yet tunaambiwa it was a picture ya kwamba Kristo atapelekwa sehemu ambapo ataenda kuuawa. Ndivyo anachozungumza. Ndio maana kuna huko mbele kwenye kitabu cha Waebrania anasema tumfuate huko alipopelekwa. Kwa lugha rahisi, imani yetu iwe juu ya huyu aliyepelekwa ambaye ni Yesu Kristo, sio juu ya huyo mbuzi ambaye Haruni amemtamkia maneno akapelekwa jangwani. Kwenye Waebrania 8:5 anazungumza kwa habari ya kivuli, anasema watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Mambo ya mbinguni ni mambo ya muhusuyo Yesu Kristo, ni mambo ya rohoni, mambo ambayo Kristo aliyafanya yaliyo halisi zaidi kuliko yale aliyofanya Musa na Haruni. Kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kufanya ile hema, maana asema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa mambo ambayo Musa alikuwa anayafanya ni mfano wa mambo aliyoonyeshwa katika milima. Maana yake Musa alifungua macho yake akaona kitu cha miaka mingi baadaye ambayo ni ukamilifu ulioko ndani ya Yesu Kristo, akajenga kwa mfano. Kwa kondoo nini, zote zilikuwa ni lugha ya picha. Kwa mfano kondoo mwenyewe ni lugha ya picha ya Kristo. Sasa mwandishi anasema jana kwenye Waebrania 9 ya kwamba mambo yaliyoko hata kwenye hema ya kukutania, chetezo cha dhahabu, kinara cha taa, mambo yote yaliyoko kule ndani yenyewe yana tafsiri yake. Lakini akasema kwa kitabu hiki hatuna nafasi ya kuelezea maana ya haya yote, lakini kila moja ilikuwa na maana ya kile kinachotokea ndani ya kiumbe kipya, ndani ya Kristo, ndani ya kuzaliwa mara ya pili, ndani ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hata kwenye Wakolosai 2 kwa habari ya mifano na vivuli anasema hivi: basi mtu asihukumu ninyi katika vyakula na vinywaji vilivyokuwa vinafanyika kwenye Agano la Kale, don't forget that, au kwa sababu ya sikukuu, kuadhimisha sikukuu na mwandamo wa mwezi au Sabato, maana yake siku hizo. Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo yaliyoko ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Anasema bali mwili ni wa Kristo. Kwa mwili uliokuwa unahitajika pale ni wa Kristo. Ndio maana kwenye Zaburi anasema mwili ukaniwekea tayari, sadaka na dhabihu hukupendezwa nazo. Maana yake zile alizotoa kama iagizavyo sheria, mbuzi, kondoo, sadaka za kuteketezwa, anasema hukupendezwa nazo, lakini mwili uliniwekea tayari. Mwili huo ni mwili wa Yesu Kristo. Waebrania 9:9 anasema mambo hayo ambayo ndio mfano wa wakati uliopo huu sasa. Kwa anazungumza utimilifu unaoonekana ndani ya Yesu Kristo. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza Kwa jinsi ya dhambi kukamilisha mtu abudue. Karudia mstari wa juu kwamba sadaka hizo zilizokuwa zinatolewa zilikuwa haziwakamilishi. Kuwakamilisha maana yake haziwafanyi wawe wakamilifu wale wakaribiao, au haziwatakasi. Ndiyo kazi ya kondoo na mbuzi walizokuwa wanatoa au sadaka za kuteketezwa hazikuweza kumfanya mtu yeyote au mkamilifu. Unajua mpaka leo bado watu wanaamini ya kwamba ukitoa sadaka ndo inakusemea mbele za Mungu. Actually ni lugha ya kijinga. Kama ungekuwa unafuatilia vizuri habari za Yesu Kristo, ni ngumu sana kuanza kutumia maneno kama hayo ya kusema natoa sadaka yangu inisemee kwa Mungu, natoa sadaka yangu ili Mungu aangalie. Ni mambo ya Agano la Kale actually, ambayo ndani ya Yesu Kristo sadaka ambayo Mungu anaiangalia hata leo ni sadaka ya Yesu Kristo ambayo imefanya kazi nzito sana ya kufanya sisi tuwe kamilifu mbele za Mungu au tukamilike mbele za Mungu. Waebrania 9 mstari wa 11 anasema, lakini Kristo akiisha kuja, ambaye amekwisha kuja kwa lugha rahisi, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, ambaye anatamka kwa kutumia wazee wa Agano la Kale, yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu. Kwa hiyo Kristo amefanya kitu kikubwa kisichofanana na hema iliyojengwa na mikono ya mwanadamu. Kumbuka Yesu alisema anajenga hekalu lisilojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Kumbuka Marko 14 mstari wa 58, waliokuwa wanasema umesema ya kwamba utalibomoa hekalu ndani ya siku tatu utalijenga. Hekalu alikuwa anasema jenga Yesu ni kufa na kufufuka kwake kwa ajili ya kujenga mwili ambao unaitwa mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Ilikuwa ni lugha ya picha ya kuzungumza habari za kanisa. Tena anasema huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa lugha yote alikuwa anazungumza habari za kufa kwake ili apate kumuinulia Mungu familia au taifa ambao ni ukuhani mtakatifu, ni taifa takatifu, ni ukuhani wa falme, watu wa milki ya Mungu tunaoitwa wana wa Mungu. Hiyo ni kazi ya ujenzi aliyofanya Yesu Kristo, ambapo kwenye Agano la Kale haikuweza kutengenezwa, ilikuwa ni lugha ya picha. Kwa hiyo ukibaki kwenye Agano la Kale peke yake unakuwa umebaki kwenye kivuli, haujakaa kwenye uhalisia. Uhalisia wa Mungu uko ndani ya Kristo. Ndio maana anasema kwenye mstari wa 5 anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni, nani? Yesu asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Tumeelezea huko juu. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Anasema Mungu hakupendezwa na sadaka za dhambi, sadaka za kuteketezwa no, hazikuweza kusababisha mtu asafishwe. Glory to Jesus, ambaye sadaka yake iliyotolewa inaweza kumfanya kila mtu akawa msafi mbele za Mungu, ikamtakasa kila mtu mbele za Mungu aaminie. Anasema ndipo niliposema, tazama katika gombo la chuo nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa. Gombo la chuo maana yake kwenye nyaraka, kwenye vitabu vya Agano la Kale ameandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa lugha rahisi, mapenzi ya Mungu, yaani mambo ambayo Mungu alikuwa anayataka yako ndani ya Yesu Kristo. Kwa hapo juu anaposema mstari wa 8, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama inavyoamuru Torati. Mstari wa 10, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Yesu ndiye anayesema maneno haya. Anaondoa lile la kwanza alisimamishe la pili. Kwa lile la kwanza lilikuwa na hitilafu, lakini la pili ni bora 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 zaidi. Sasa angalia sasa kwenye mstari wa 10, Waebrania 10, twende Waebrania 10:11, anasema kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo tuna confirm idea ya Mungu kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kuwafunulia watu mambo atakayokuja kufanya ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka Mungu sio Agano la Kale. Alichokuwa anataka Mungu sio sadaka za mbuzi. Alikuwa anataka mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati anaonyesha hivyo, wao wakatafsiri kwamba hiki ndicho Mungu anachokitaka. Ndio maana Daudi akasema katika Zaburi ya 40 mstari wa 6, Mwenyewe hata kabla Yesu hajafa katika mwili hapa duniani anasema dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Anasema mwandishi wa Zaburi. Kwa hiyo haikutokea kwenye vitabu vya Agano Jipya tu, hata Daudi mwenyewe alisema ya kwamba Mungu hakuwahi kupendezwa na sadaka za ng'ombe, za mbuzi, za kuteketezwa, za mazao, no. Kwa habari ya kuhesabia watu haki. Sorry. Anasema hivi, dhabihu na matoleo kupendezwa nazo, masikio yangu umeazibua. Kafara, masikio yangu umeazibua, maana yake wow, umenishangaza, kumbe Mungu hakuwa anataka hiki. Masikio yangu umeazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Anatabiri Daudi. Anasema Mungu hakuzitaka haya mambo. Anasema ndipo niliposema tazama nimekuja. Ndipo ambapo mwandishi wa Ibrania amekoti huku. Tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndio furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza habari za Yesu anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Maana yake nimependa anachokifanya Yesu. Nimependa kile ambacho Yesu amekuja kukifanya. Hicho ndicho ambacho Mungu anapendezwa nacho. Mungu hakuwahi kupendezwa na sadaka za aina nyingine yoyote isipokuwa sadaka ya Yesu Kristo. Kwa Daudi alitabiri kabisa, alitabiri kabisa kwa uwazi. Mstari wa 11 wa Waebrania 10 anasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, sio mara moja, mara nyingi. Tunajua Yesu alitolewa mara moja, lakini sadaka zilikuwa zinatolewa mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Tena walikuwa wanatoa mara nyingi kabisa. Angalia kwenye Hesabu 28 mstari wa 3. Kwenye Hesabu 28 mstari wa 3 anasema hivi, nao utawaambia, hii ndio sadaka isongezwayo kwa moto mtakayomsongezea Bwana, wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu wawili kila siku, kila siku, kila siku, wawe sadaka ya kuteketezwa ya siku zote. Kwa walikuwa wanatoa sadaka kila siku, kila siku, kila siku. Hatari sana. Kwenye mstari wa 12 anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja. That is Jesus. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Nisikilize vizuri. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Hiyo ndio dhabihu ya Yesu Kristo. Sio ya wanyama ya kutoa kila siku. Hata idumuyo. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 13. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakaswa. Kwa Yesu kuketi mkono wa kuume wa Baba ni ishara ya kutukuzwa kwa Yesu Kristo kwa sababu ya kumaliza kazi yake. Na kwa ajili hiyo Mungu alimwahidi ya kwamba kwa kutoa mwili wake atawaweka chini ya miguu yake adui zake. Adui yake mkubwa ni mauti. Ndio maana Yesu alishinda kifo na mauti. Hiyo iko, angalia pia kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 28 hadi 28, 20 hadi 28, 42 hadi 58. Anazungumza pia habari za kushindwa kwa mauti wa mwisho, ambaye anazungumza kwamba mwamini atavaa utu mpya, kuharibika kutakapovaa kutokuharibika. Maana yake ndani ya Kristo hakutakuwa na kufa tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari tunapewa maskani, tunapewa mwili mpya. Kwa habari za kufa au kutokuwa na mahusiano na Mungu tena haiwezi kuwepo tena. Kumbuka, kufa kubaya zaidi sio kufa katika mwili, lakini ni kupoteza uhusiano na Mungu, na hicho ndio kitu ambacho Kristo amekuja kufanya. Na hiyo ndio maana ya uzima wa milele. Uzima wa milele ni uzima wa Mungu kuwa ndani ya mtu, au Mungu kupata makao ndani yako. Haleluya. Anasema ngoja tusome mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, ili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao, na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, baada ya kuandika hizo sheria ndani ya mioyo yao. Huko nimekueleza nini maana ya sheria hizo zilizoandikwa ndani ya mioyo ya watu. Tumesema huko nyuma, sheria inayozungumzwa hapa sio sheria ya dhambi na mauti, sio sheria ya Musa. Nisikize vizuri. It's not the law of Moses. It is the law of spirit of life. Naomba niseme vizuri.
Kinachozungumzwa kama Mungu kuandika sheria ndani ya moyo wa watoto wake sio sheria ya Musa, bali ni sheria ya Roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Ukisoma mlango wa 7 anasema habari za kumwamini Yesu Kristo. Anasema basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa maana Roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Yesu Kristo imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti, ambayo ni Mosaic law au sheria ya Musa. Sheria ya Musa ilikuwa inaleta mauti, lakini sheria ya Roho wa uzima yenyewe kama jina lake ilivyo inabeba uzima ambao ni ukamilifu ulioko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu mwandishi alikuwa ananukuu Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34, ambapo pia amerudia kutaja huku nyuma kwenye Warumi 8, Waebrania 8 mstari wa 10 na kuendelea. Mstari wa 18 anasema, basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena omboleo kwa ajili ya dhambi. Maana yake hatuwezi kusubiri tena kitu kingine, wala hatuwezi kutengeneza kitu kingine chenye uwezo wa kuondoa dhambi, kwa sababu kazi ya Yesu Kristo imemaliza. Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu yake, na njia ile aliyotuanzia iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Maana yake mwili wake alipokuwa anakufa Yesu, tulipata nafasi ya kuingia katika patakatifu patakatifu. Kwa lile pazia la hekalu, angalia lugha ya picha. Hata pazia la hekalu ni lugha ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo lilipopasuka Yesu alipokuwa anakufa ni ishara ya kufa kwa Yesu Kristo, ili watu wapate access ya Mungu. Ndio maana mstari wa 21 anasema, na kwa kuwa ni kuhani mkuu wa nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli na kwa utimilifu wa imani, hali tumenyinyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mwili kwa maji safi. Kusema utimilifu wa imani ni imani iliyoko ndani ya Yesu Kristo, ndio utimilifu wa imani. Kwa hiyo anaposema pazia, tuingie katika pazia, tunaingia katika patakatifu kwa kupitia pazia ambalo ni mwili wake. Maana yake bila pazia kupasuka, maana yake bila Yesu kufa hakuna mtu mwenye access ya Baba. Ndio maana anasema Roho akionyesha neno hilo ya kuwa pa kuingia patakatifu ilikuwa bado, kwenye Zaburi ya 9 mstari wa 8 mpaka Yesu alipokufa. Yohana 10:9 kuonyesha kwamba pazia ni mwili wa Yesu Kristo, anasema hivi, mimi ndimi mlango. Yesu anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Maana yake the entry to the Father is Jesus. Na hapo ukiingia unapata utulivu, unapata rest, unapata malisho. Kwa hiyo anatumia pia lugha ya picha kwenye hii malisho. Maana yake binadamu hali ng'ombe, hali majani, lakini lugha ya kutulia na kupata kile ambacho kinatuliza nafsi yako. Hapa tunazungumza kwa habari ya dhambi tangu tunazungumza kwenye Waebrania 1. Kwa kuja kwa Baba ni kumwamini kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kuamini nini? Kuamini sadaka inayoondoa dhambi kabisa na kutengeneza mahusiano yasiyo katika na Mungu, ambao ndio uzima wa milele. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11, Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 anasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na katika Roho wa Mungu wetu. Kusema mlioshwa, anazungumza kama matokeo ya kazi ya Kristo, past tense. Walipoamini wanaoshwa, wanatakaswa, wanahesabiwa haki. Hayo ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo. Mstari wa 23 anasema hivi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi anazungumza maandiko ya Agano la Kale. Ahadi ya kukamilisha kile alichokisema Mungu inaonekana katika Agano la Kale. Ndio maana anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mstari wa 24, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Angalia, mwandishi anasisitiza umuhimu wa kuendelea kubaki katika fundisho sahihi ambalo ni imani sahihi, imani iliyokamilika, kuamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo ishindayo ya wote, kazi ya wote, kazi ya makondoo, kazi aliyofanya Musa, kazi aliyofanya Yoshua, kazi aliyofanya makuhani Haruni na makuhani wote wa Agano la Kale.
Tusiwe kama wale waliokuwa jangwani ambao mbali tu na kuambiwa wema wa Mungu bado walikataa, bado waliipiga chini, bado walikataa, wakadanganyika na kuikataa kuamini, hivyo wakapotea jangwani, wakageuka mizoga jangwani kwa kukataa kuamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Ndicho ambacho tumeona tangu tunasoma Waebrania 1 mpaka hapa tuko Waebrania 10. Kwa mwandishi anaweka onyo kuanzia kwenye mstari wa 26. Ili onyo mara nyingi watu wengi walielewi, lakini hebu tuliangalie. Anasema maana tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kumbuka, dhambi inayozungumzia tangu mwanzo ni dhambi ya kutokuamini. Tangu sura ya kwanza ni dhambi ya kutokuamini. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wapingao. Angalia neno hapa. Watu wengi wanafikiri huu mstari unahusu waamini. No, huu mstari unahusu wapingao. Wapingao ni watu gani? Ni watu wanaopewa injili na kuikataa. Wanaitwa wapinzani. Walisikia injili kama wazee wa Wayahudi walipokuwa jangwani, walipoisikia, badala ya kuembrace, badala ya kusema Moses, you brought us the message, wakakataa ujumbe huo. Matokeo yake wakapokea kitu kibaya zaidi kilichowatesa. Kwa kuasi kwao, hata ile sheria ya Musa wakabaki mizoga jangwani. Kwa hiyo anasema kama na sisi tukisikia injili ya kweli tukaikataa, anasema kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Hiyo ni kukataa makusudi, kuletewa habari za upendo wa Mungu, kufunuliwa habari za kazi kamilifu ya Yesu Kristo na kuikataa na kuisukumia mbali. Anasema wote wanaopinga wako kwenye hukumu ya kutisha, lakini hukumu haipo kwa wana wa Mungu waliopokea. Maandiko yanasema kwenye Yohana 3 mstari wa 16, tunasema mara nyingi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ila hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Unaona anachosema hapa? Kwa anasema kwa wale walioamini tumevuka kutoka mautini tumeingia uzimani. Kwa hiyo Mungu hakuna, anasema kwa kuwa wamelikataa jina la mwana wa Mungu wamekwisha kuhukumiwa, lakini sisi hatutahukumiwa tena. Tumevuka katika hukumu kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu hukumu inawakalia wote walio chini ya torati au waliokataa kupokea kile ambacho Mungu amekifanya ndani ya Yesu Kristo. Hukumu inawakalia. Angalia uthibitisho wa maneno haya ya kwamba kuikataa tu sheria ya Musa ilikuwa na adhabu. Kukataa sheria ya Musa ilikuwa na adhabu. Vipi kukataa sheria au kukataa kazi ya Mungu iliyofanyika ndani ya Yesu Kristo ni mbaya zaidi? Ndio anasema wanaitazamia hukumu yenye kutisha. Kwa kukataa upendo wa Mungu uliodhihirishwa ndani ya Yesu Kristo unategemea nini? Hukumu yenye kutisha. Hiyo ndio shida yao. Wapingao hayo ndio watakayopata. Kumbukumbu la Torati 17:12. Tuanze Hesabu 15. Hesabu 15 mstari wa 30 na 31. Hesabu 15 mstari wa 30 na 31 kama unaandika. Lakini mtu yeyote afanyaye neno lolote kwa kusudi. Kumbuka anasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi. Kumbuka mwandishi yuko systematic, anatufundisha kutokea Agano la Kale. Je, kwenye Agano la Kale kuna watu walifanya dhambi? Dhambi gani? Ya kutoamini. Waliifanya kusudi baada ya kuhubiriwa ile kweli. Kwa kuipata ile kweli wakafika kwenye masikio yao, wakadenounce, wakapiga chini. Anasema lakini mtu afanye eneo lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni. Maana yake haijalishi awe anatoka katika makabila ya Wayahudi au anatokea nje, kama ni mzalia au ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake. Mtu huyo atakatiliwa mbali na uovu wake utakuwa juu yake. Uovu wake utakuwa juu yake. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kupokea injili iokoayo ya Yesu Kristo, akaendelea kung'ang'ania vitu vingine, akaendelea kuiasi. Kwenye Kumbukumbu la Torati 17:12, 17:12 Kumbukumbu la Torati anasema, na mtu afanyaye kwa kujikinai, hiyo ni sana kusema kwa makusudi au kwa kiburi, kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo, nao utauondoa uovu katika Israeli. Kwa anasema kama kumkataa kuhani wa kawaida ilikuwa ni mbaya, vipi kumkataa kuhani mkuu Yesu Kristo na kukataa kazi yake aliyoifanya, kazi ya ajabu sana, kazi ya ukombozi wa milele. Petro pia aliwaonya watu wengine ambao walikataa injili ya kweli Wakaanza kuhubiri uongo. Anawaita najisi, anawaita mbwa, anawaita nguruwe. Angalia kwenye Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 20 na 22. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 20 na 22 anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua. It means hawa watu wamefundishwa kwa kumjua Mwokozi wetu. Kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, inafananishwa na wale kwenye Agano la Kale ambao walisikia, waliposikia wakaasi. Hali yao ya mwisho ilikuwa mbaya. Kwa nini ilikuwa mbaya? Kwa sababu walikufa jangwani. Ndio maana hali yao ya mwisho kuwa mbaya. Watapotea, watakufa, wataoza, watakuwa mizoga kama walivyokuwa kule jangwani. Kwa lugha ya sasa hivi tungesema watu hao wanatazamia hukumu yenye kutisha. Anasema kwa maana waliokwisha anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua. Kosa kubwa wanalopata watu wengi ni kuhubiriwa Injili na kuikataa. Bora kama wasingeijua, ndicho anaposema Petro. Anasema ingekuwa heri kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Amri takatifu tuliyopewa hapa ni sheria ya Roho wa uzima. Unaikataa amri sawa sawa na sheria. Kuikataa sheria ya Roho wa uzima ni sawa na kukataa Yesu Kristo, ni sawa na kukataa ukombozi wa Yesu Kristo, ni sawa na kukataa ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yangu mimi na wewe. Kuikataa ile ni kutazamia hukumu yenye kutisha. Anasema lakini imetukia wao kwao sawa sawa kama ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kuagaa matopeni. Kwa hiyo sio kwamba wamebadilika wamekuwa kondoo, ni mbwa, ni najisi tangu asili. Hawakuwahi kubadilika, hawakugeuka kondoo, ni mbwa, ni nguruwe. Kwa ni nature ya mbwa kurudia matapiko yake. Ni nature ya nguruwe akishaogeshwa anagaagaa tena. Kwa they have never been changed. Kwa lugha rahisi, watu wanaweza wakasikia injili wasiruhusu injili iwabadilishe. Kwa lugha rahisi, watu wanaweza wakakubali kwa kusikia, lakini moyoni mwao wanasema I don't want. Wanabaki kwenye jitihada zao, wanaendelea kujitahidi kumpendeza Mungu kwa matendo yao. Anasema hao ni kama mbwa aliyerudia matapiko yake, ni kama kondoo, ni kama nguruwe aliyegaagaa, aliyerudi kugagaa matopeni. Kwa hao wote walisikia, wakadharau, wakarudi nyuma, wakarudi kwenye mahekalu, wakaenda kunawa mikono kujitakasa, wakaenda kufanya ibada tena kwenye mahekalu na kurudi kwenye dini ya Kiyahudi, akurudi kwenye Judaism na kubaki kama watu ambao Kristo hakuwahi kufa. Wakarudi kwenye matendo ya Agano la Kale, wakarudi kwenye kutakaswa mikono, kutahiriwa kama alama ya utakaso, wakarudi kwenye old time religion of Moses. Wakakataa the new creation realities. Wakakataa utimilifu wa kazi aliyofanya Yesu Kristo. Hilo ni kosa kubwa sana. Wanaidharau dhabihu ya Yesu Kristo na kuikanyaga. Mstari wa 28 anasema mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Kwa Musa alitoa sheria, aliyekuwa anachemka sheria ya Musa ilikuwa ni mbaya. Mstari wa 29 anasema hivi, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kwa lugha rahisi, anapokuwa presente na Injili na kuambiwa njoo kwa Yesu usamehewe dhambi zako bure, njoo kwa Yesu upokee uzima wa milele, alafu akakataa baada ya kuijua hiyo habari, hiyo ni kumfanyia jeuri Roho wa neema. Sasa umeelewa maana ya kukufuru? Kukufuru ni kukataa kazi ambayo Roho Mtakatifu anaithibitisha hapa, kumfanyia jeuri Roho wa neema, kukataa yule aliyekusafisha dhambi. Maana yake aliyekuosha ukimkataa unabaki na dhambi yako, hauwezi kusamehewa. Kwa nini? Kwa sababu msamaha unapatikana ndani ya uliyemkataa. Huwezi kumwacha Yesu pale ukaenda kule kutafuta msamaha wa dhambi. Never, never. Hiyo ndio maana rahisi ya kukufuru. You heard, umesikia, then ukaenda the opposite. Unaambiwa mtazame Yesu, ukatazama jitihada zako. Ukaambiwa mtazame Yesu, ukatazama mambo mengine. Umeambiwa mtazama Yesu, ukatazama mambo 20 yasiyohusiana na kile alichokifanya Yesu Kristo.
Kutafuta jitihada zako ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi. Umeona? Anasema inampasa adhabu iliyo kubwa zaidi. Inampasa adhabu iliyo kubwa zaidi. Asante sana Emmanuel Aaron. Maana sema maana twajua yeye aliyesema kupatiliza kisasi juu yangu mimi nitalipa, na tena Bwana atahukumu watu wake. Akizungumza watu wake alikuwa anazungumzia the congregation ya Wayahudi. Kwa Wayahudi alikuwa anaitwa watu wa Mungu kwa Wayahudi. Lakini walipata adhabu kama ambavyo hata leo watu watakaomkataa Yesu Kristo wataingia katika adhabu iliyo kuu zaidi. Kama tunafundishwa kwa mfano wao, walipomkataa they got problems. Hata sisi leo tukimkataa we are in trouble. Awe ni mhubiri anahubiri mahubiri anayomkataa ambayo anaonyesha kama Yesu hakufa, Yesu hakukamilisha kazi yake, msamaha wa dhambi haujakamilika. Bado watu wanatafuta msamaha wa dhambi kwa kutoa sadaka, kwa kujiosha, kwa mambo mengi mengi wanaofanya watu leo ili wapate kusamehewa dhambi hayo mengi. Sasa kuna mambo mengi hapo leo sitaweza kuyataja. Haya mambo yote yanayofanyika ni hatari sana. Ni kitu kibaya sana. Ni afadhali watu wanaofanya hivyo wangeacha, kwa sababu it's very dangerous. Ndio maana kwenye Waebrania 2:2 anasema, maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika, maana yake sheria ya Musa, lilikuwa imara na kila kosa na uasi ilipata ujira wa haki. Vipi kuhusu kazi ya Mungu? Kama hii ule ujumbe wa Torati ulioletwa kwa malaika aliyesema na Musa kwenye mlima Sinai, vipi tukimkataa yeye ambaye ni uzima, Yesu Kristo, Bwana wetu, Mwokozi wetu? Asema is more dangerous. Ndio maana mbeleni anasema kwenye mstari wa 3, tutapataje kupona? Waebrania 2:3. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa wokovu mkuu uko ndani ya Yesu Kristo. When you reject it, hakuna pona ya mwanadamu tena. Hakuna namna ya Mungu mwanadamu kuwa katika amani popote pale duniani. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Ndio maana kuiamini Injili na kuona kazi ya Mungu iliyokamilika bila kuongezea madoido, bila kujifanya kuongezea baadhi ya vitu, kuifanya ionekane imepungua, kwamba ili uokoke inabidi ufanye mambo mawili matatu. Sikiliza ndugu yangu, swala la wokovu ni swala la kupokea sadaka ya Yesu Kristo. Ni kukubali ya kwamba Kristo alikufa ili anipatanishe na Mungu. Ni kukubali ya kwamba Kristo alikufa ili nihesabiwe haki, nipewe uzima wa milele na niwe na mahusiano yasiyovunjika na Mungu. That's very important. Ukianza kuweka madoido, you are preaching another gospel. Unaingia katika injili nyingine isiyo injili. Unaingia katika mambo mengine yasiyo kweli ya Kristo. Angalia kwenye mstari wa 33 sasa, 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa na kushutumiwa na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliowatendea hayo. Maana mlionea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kuwa nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Anawaambia ya kwamba hawa watu wamepata mateso makubwa sana kwa sababu ya Injili. Anasema msikubali kurudi. Kama mlivyopokea mwanzoni, endeleeni. Hata kama kuna watu wanawapinga, kuna watu wanajifanya hawaelewi, kuna watu wanawatukana, wanawaandika kwenye social media. Najaribu kusema kwa lugha ya kwetu leo, wanawahubiri kwenye madhabahu yao, kwenye mimbari zao, kwenye makusanyiko yao, lakini continue, usiache. Mwaka hadi mwaka, kumbuka ulichosikia mwanzoni kwa habari ya Kristo. Yale ambayo yamekamilishwa ndani ya Kristo ni hakika na ni kweli kabisa. Anasema ametoa mfano wa Musa. Musa baada ya kuamini, kumbuka Musa anazungumza lugha ya picha ya imani. Musa baada ya kuamini akaona bora akateseke na Waisraeli, kanisa la Mungu kwa lugha ya picha, kuliko kubaki katika jumba la kifalme. Waebrania 11:24 hadi 26. Kwa nini anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Musa huyo akaihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa lugha rahisi, Musa alipoona habari za Kristo akaona no, siwezi kubaki kwenye nyumba ya mfalme. Ndio maana akatangulia mbele kwenda kuwasaidia ndugu zake kwa habari ya kutoka Misri. Kumbuka lugha ya kutoka Misri kwenda Kanani ni lugha ya picha ya kuamini. Kuamini. Kwa wale waliofia jangwani walikataa kuamini. Wale waliofika Kanani waliamini kwa imani. Angalia mstari wa 35. Mstari wa 35 anasema, basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Kwa kama ambapo wengine waliamini tangu mwanzo, tuendelee kuamini hivyo hivyo, tusipoteze ujasiri hivyo. Hapa maana yake mwandishi anaanza kufanya summary yaliyokuwa anazungumza kwenye hekalu, kwenye ndani ya hema ya kukutania, kwa kuwapa moyo waendelee kubaki katika imani. Tuendelee kuamini hata kama inaboa kuendelea kutazama Kristo. Unatamani utazame vitu vingine ili kuhesabiwa haki. Unatamani kufanya mambo mawili matatu ili angalau kwenye haya mambo ujisikie umehesabiwa haki. Kwa sababu kila siku unasikia mambo ya kidunia, kila siku unasikia mtindo wa injili sio sawa. Unaposikia maneno haya sema no, endelea kubaki kwenye injili iliyo kamili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mstari wa 38, mstari wa 36 anasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kama wao waliotoka Misri mpaka Kanani walihitaji saburi kwa kweli. Walipatwa na mengi jangwani, waliona mambo ya kutisha, lakini wakabaki. Anasema na sisi tujifunze jinsi wale watu walivyopata ahadi yao kwa kubaki kwenye imani yetu. Anasema lakini mwenye haki, mstari wa 37, kwa kuwa bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Hapa ananukuu maneno yaliyo kwenye Agano la Kale. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatuko miongoni mwao wasitao na kupotea, hawa ni waamini, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa imani iliyowekwa ndani ya Yesu Kristo inaweza kutuokoa roho, inaweza kuokoa roho za Waebrania na hata sisi pia. Kwa alikuwa ananukuu kitabu cha Waebrania 2. Njozi aliyokuwa anaandika Waebrania sio maono ya mtu wa kawaida, maono ya kuwa na nyumba, maono ya kuwa na gari, maono ya kuwa rais, maono ya kuwa biashara, a great business mogul, a business tycoon, a great personality. Sio maono hayo, sio njozi hiyo aliyokuwa anaandika Habakuki. Njozi aliyokuwa anaandika Habakuki ni utimilifu ya, ni subira ya Yesu Kristo. Tunajuaje? Kuna maneno yametajwa pale. Mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwandishi hakuchukua hewani, alichukua kwenye kitabu cha nabii Habakuki akizungumza habari za kubaki katika imani ya Yesu Kristo, kuamini utimilifu wa kazi yake. Anasemaje? Mimi nitasimama katika zamu yangu. Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki alikuwa analalamika nini? Umbali aliyokuwa anaona juu ya ujio wa Kristo. Ndio maana anasema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Njozi gani? Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Kwa kila alichokisema Mungu ni complete, haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo alichokuwa anatabiri mwandishi Habakuki, nabii Habakuki, ndicho ambacho kimeandikwa katika Waebrania 10:38. Ilikuwa ni utimilifu wa kazi ya Yesu Kristo ya kwamba ninaona kwenye njozi, ninaandika njozi nayoona ya kwamba Kristo atakuja, Kristo atateswa, na ndani yake ndipo kuna ukombozi. Ndicho alichokiona, na akaona ile njozi akaitamani, akaanza kulalamika, akasema, lakini kwa nini wabaya wanafaidi?
Kwa nini? Alikuwa analilia ukombozi uje haraka. Mungu akamwambia iandike, haitakawia, itakuja very fast. Ikichelewa itakuja ni kwa sababu ikikawia itakuja kwa sababu ni wakati ulioamriwa. Maana yake with no time, the time you don't know is going to happen. Ndicho ambacho kilitokea baada ya Yesu kufa na kufufuka. Imeandikwa pia kwenye Warumi 1:16 na 17. Warumi 1:16 na 17. Anasema, kwa maana sionei haya Injili. Kumbuka kazi ya Injili ni kuleta imani iliyo katika Yesu Kristo, habari njema ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake. Ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kumbuka, imani hata imani. Imani ya kwanza ni imani ya Agano la Kale. Imani ya pili ni imani ya Agano Jipya. Imani ya kale maana yake waliamini kama ahadi, lakini ndani yetu au ndani ya Waebrania wanaoandikiwa barua hii tayari Yesu Kristo alikuwa amedhihirishwa, amekufa na kufufuka. Kwa hiyo imani hata imani, tangu zamani Mungu alikuwa anahesabia watu haki kwa imani. Ndio maana ya kuandikwa kwa Waebrania 11. Imani hata imani. Imani ipi? Imani ya wazee na imani ya kwetu. Imani ya wazee waliamini kazi ya Yesu Kristo kama ahadi. Imani ya kwetu sio kama ahadi, bali kama utimilifu, mambo yaliyokwisha fanyika, mambo ambayo mitume waliyaona wakayashika na wakaandika kwenye nyaraka. Kwa hiyo tunasoma uhalisia wa hiyo kazi iliyofanyika. Kwa Paulo amerudia tena kuandika kwenye Wagalatia 3:13 hadi 12, 11 hadi 13. Naomba nisome 11. Anasema hivi: ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria. Unaona? Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa unaona sheria, anazungumza Agano la Kale. Hakuna mtu aliyeweza kuhesabiwa haki kwa sheria kwenye Agano la Kale. Ilihitajika kuhesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo. Kwenye Agano la Kale walihesabiwa haki kwa njia kama ahadi. Wazee wetu walishuhudiwa. Waebrania 11 mstari wa 2. Kwa mara tatu tunaona mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani maana yake kwa kukubali kazi ya Yesu Kristo iliyokamilika, kwa kuweka tumaini kamili ndani ya Yesu Kristo. Alitukomboa katika laana ya Torati, mstari wa mlango wa 12, na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi kwa hayo. Maana yake ukifanya, unataka kuishi kwa Torati inabidi uyatende, utimize yote. Lakini anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya mti. Maana yake Kristo aliangikwa juu ya mti ili sisi tupokee ahadi ya Roho ambayo ni uzima wa Mungu ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho tunaona kwenye Wagalatia, kwenye Warumi, kwenye Habakuki na kwenye Waebrania 10 mstari wa 38. Kwa haki ya Mungu inapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo pekee, dhabihu yake idumuyo milele. Hapo ndipo tunahesabiwa haki. No way out, no way in. Hakuna njia ya mkato. Kuhesabiwa haki ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Nimehesabiwa haki kwa sababu ya mauti yake. Nimefanywa mwana kwa sababu ya mauti yake. Kufa na kufufuka kwake nimefanywa kiumbe kipya. Mimi ni mwana wa Mungu kweli. Mimi ni mtoto wa Mungu kweli. Nimehesabiwa ahadi zote, nimepewa ahadi zote za Mungu zilizo ndani ya Yesu Kristo. Nimefanywa mrithi sawa sawa na ahadi. Kwa hiyo nimegundua kwamba ninapendwa na Baba kila ninaposoma maandiko haya. Kwa nasi tuendelee katika kudumu katika imani, maana hakuna chochote kitakachotuondoa katika upendo wa Mungu. Sio mauti, sio shida, sio adha, sio uchi, sio hatari au panga. Kwenye Warumi 8:35 hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe alituokoa sisi kwa kumtoa mwanawe pekee, akafa kwa ajili yetu, akafufuka siku ya tatu, sisi tukakamilishwa tulipoamini. Ndio maana alikufa ili apate kuhesabiwa dhambi na kuchukua maovu ya watu wengi. Watu wengi hao ni sisi tulioamini kazi hiyo, ni sisi tuliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi ni jamii ya waaminio, ni watu wapendwa na Mungu, ni watu ambao wana imani ya kuokoa roho zetu, kwa sababu hatusitisiti, hatujasitasita. Tuliposikia habari za Injili tukaingia kichwa kichwa, tukasema asante Yesu kwa ukombozi uliotufanyia ndani ya Yesu Kristo. Beloved, tubaki katika upendo huo ambao Kristo ametuweka huru. Kesho kutwa, siku ya Jumamosi, siku ya Ya Jumatatu tutaingia Waebrania 11, 12 na kumaliza 13 siku ya Jumatano. Lakini nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeingia online leo na wengine ambao wataingia baadaye. Tunaamini ya kwamba Mungu anayetupenda akakaa ndani yetu, anadhihirisha nguvu zake ndani yetu kila tunapoomba, kila tunaposema, tuna release ile nguvu zake ambazo ziko ndani yetu. Ndio maana wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya ndani ya Yesu Kristo. Kuomba kwa jina la Yesu sio kwa lengo, sio kwa kutaja jina, ni zaidi ya kutaja jina. Ni kuamini ukamilifu wa kazi yake ambayo ndani yake ndipo kuna mamlaka ndani yetu kwa sababu ya hiyo kazi. Mamlaka aliyopokea ameweka ndani yetu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya kila mtu anayetazama, kila mtu anayesikiliza na wale wanaotazama sasa hivi na wanaotazama baadaye. Inaomba neema yako iwasaidie wakati huu. Akiwepo mgonjwa akapate uponyaji katika jina la Yesu. Mahitaji yao yapatikane kwa sababu nguvu zako zipo tunapozungumza wakati huu na zitatenda kazi. Na ziachilia katika jina la Yesu. Aliye na uvimbe, anayeumwa, aliye na shida yoyote akapokea uponyaji dakika hii katika jina la Yesu. Kama kuna jambo linalokutatiza au hujui direction au hujui utavukaje, natamka uzima ulio ndani ya Yesu Kristo ambao uko ndani yako ukadhihirike sasa kwa kila mmoja anayeamini hata sasa. Katika jina la Yesu pokea uzima ulio ndani yako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwaona watu ambao wameingia mtandaoni leo. Agnes, Mungu akubariki sana Agnes, Alex, Hekima, Bites Mamoto, Pastor Yosia, Mungu akubariki sana my brother, na Emmanuel, Aaron Lawyer, nani mwingine? Oh, my brother Dawson, leo umeweza kuwahi kabisa. Joshua Ibrahim, Mungu akubariki sana my brother from Mbeya, na wengine ambao waliungana na sisi toka mwanzo, Imani Mwakyelu na Isaac Yohana live from Dodoma. See you on Monday, brothers and sisters. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam, tukutane kesho. Kesho ni Ijumaa bila shaka. Yeah, tukutane kesho saa 12 jioni. Tutakuwa na session ya mafundisho ya neno la Mungu mpaka saa 2:30. Baada ya hapo tutakuwa na mapumziko kidogo, alafu saa 4 tutaingia kwenye maombi mpaka asubuhi. Tutakuwa na overnight prayer kesho. Kama uko Dar es Salaam, karibu tuombe. Haitoshi tu kusikiliza neno la Mungu, lakini kuomba ni muhimu. Ni njia ya ku recharge. Ni sawa na kujaza gari mafuta na huyaendeshi. Kwa karibu sana, tutaonana kesho kwa wale ambao wako jijini Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni. See you. Love you guys. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.